Wananchi wanaofanya safari katika kisiwa cha Mafia wamelalamikia upatikanaji wa shida wa tiketi hasa wanapotaka kuondoka kisiwani Mafia. Kutokana na hali hiyo, wananchi hao wameiomba serikali kuingilia kati suala hilo, kwani limekuwa likiwaathiri na zaidi wale wananchi ambao si wenyeji wa kisiwa hicho. Wakifafanua zaidi, wananchi hao wameeleza.
Upande wa usafiri wa Nyamisati to Mafia, kiupande wa meli ya MV Kilindoni, kiutaratibu wa kazi zao za msingi na kwa kidogo haziko katika utaratibu mzuri. Tumekuja leo asubuhi, tumeambiwa na wakala pale tuandike majina, na tumeandika majina watu 200, lakini katika watu 200 hao hao wengine wamekosa tiketi, wengine wamepata tiketi. Mtu mmoja anaondoka na tiketi 10 ikiwa wengine wamebaki pale. Kwa hiyo sisi tumekuja katika upande wa kutusaidia, upande wa msaada, tujue tunasaidiwaje katika upande wa usafiri.
Serikali naiomba isimame katika hilo kwamba bora hata usafiri uongezwe hata mwingine, ili usafiri pengine ziwe hata meli 4 5, ili tuwe na uhakika kwamba hii inakuja, hii inatoka, hii inakuja, hii inatoka, kuliko kuwa na kutegemea meli moja au meli mbili, moja ikiharibika basi hiyo nyingine ndio hivyo, kwamba mtu anaandika jina moja lakini anakuja anachukua tiketi mpaka 15. Kwa hiyo wengine wanakosa. Inatuathiri tunapokosa tiketi, inatuathiri kutokana na hali ya hewa jinsi ilivyokuwepo. Kwa mfano kama mimi mtu wa Songea na nimekuja tu mara moja ili nirudi, alafu matokeo yake nakaa siku 3 4 bado nipo, maana sina hela hata ya kula. Nilikuwa nategemea nauli niondoke ili nikaendelee na maisha yangu mbele, lakini sasa ndo nashindwa. Sasa nauli inabidi niitumie tena.
Inapotuasili ni vitu vitatu zaidi, kwa sababu mimi kwanza kitaka kusafiri mke wangu, mama yake yuko nyumbani anaumwa, na mpango kumpeleka Songa, na muuguzaji ndo yeye. Ina maana akisema leo ugonjwa uweke akiba kama vile harusi uihairishe kesho kesho kutwa, unachofuata unaweza kupata maiti, sio mgonjwa tena. Hapo hivi kuna ingia tu kwenye vibasha vidogo vidogo, misingi yenyewe 300,000 400,000, unakaa siku 4 jana kuchukua mzigo, unaenda mbele unarudi nyuma. Kwa sababu ungetoa utaratibu wa foleni, mimi na hakika ningepata tiketi, kwa sababu nifika mapema na foleni sio kubwa. Lakini nilichotakia mtu anatoka anakifika pale anapigiwa simu, anakuja na bodaboda, anatoa kitambulisho, anapata tiketi, anaondoka. Sasa hapa naomba serikali angalie na TAKUKURU iangalie kuna nini kilichoendelea.
Hapa tuna vijana wetu na sisi tunawafahamu. Kumerudi tena mtindo wa kulangua tiketi. Tayari nimetoa maelekezo kwa kamati inayosimamia sasa usafiri kwamba hatua kali zichukuliwe kwa hawa watu wote. Liliwahi kujitokeza mwanzoni mwa mwaka huu pale kivuko kilipoleta hitilafu, lakini tuliweza kukomesha. Watu walikuwa wanakwenda kulala kwenye maeneo kati ya tiketi. Hatutaki itokee hivyo. Mtu anayesafiri anaonyeshwa tiketi, anapewa yeye, na kama ana mtu wa pili naye apewe mtu huyo. Sio mtu mmoja anakuja kununua tiketi 10. Hilo jambo tunalifuatilia, tumesikia. Kwa sababu sasa inatokea watu wanafika kwenye orodha, inakutwa kwamba orodha ina watu wametimia, lakini ukiangalia ndani ya chombo au wale wanaoingia kwenye chombo hawajafika hiyo idadi. Hilo swala tayari tumepata taarifa, na mimi niseme wazi kwamba kwa kweli hatua kali sana zitachukuliwa dhidi ya hao wenyewe wahusika na wapambe wao wanaowaweka. Na kwa kweli hatutaki huu mchezo wa madalali kuingia kati. Hiki ndo chanzo cha kwanza kuleta vurugu katika ukatishaji wa tiketi. Tafadhali nimetoa mwongozo kwa watendaji wangu wafuatilie, na hatua kali naendelea kusisitiza zitachukuliwa.